Kwa majina naitwa Ruth, nimetoka Mathare 4A. Hii ndio mtaa. Mi ndio kama mama ya marehemu Joseph Musembi, kwa kijana aligongewa hapo Thayu na gari. Juzi ndio tumekaa na yeye. Chenye tunaweza omba ni justice kwa Musembi. Ilikuwa tu ametoka anaenda kununua maziwa, na hivyo ndiye alienda na maziwa, tujaimuona tena. Na tunasikia wanataka gari ilipwe na uhai ya mtoto wetu watatupatia. Na mapolisi pia wanasumbua vijana huku. Vijana ni wa pikipiki wafanyi kazi, na wenye wameshikwa tunaomba waachiliwe, juu kuwa wizi. Na milioni 5 na uhai ya mtu sioni venye zinaweza endana.
Tulikuwa tumeenda hapo Thayu. Nilipigiwa simu na mwenye ameona mtoto wetu, mimi ni anti ya kijana ya marehemu. Tulipofika pale Thayu, kufika hapo Thayu nikapata ubongo ya mtoto wetu iko chini. Nilipokuwa iko chini, nikauliza na gari yenye imebonda iko wapi, nikasikia wenye walikuwa hapo wakisema ya kwamba huyo kulikuwa na traffic mama na alipatiwa pesa. Akapewa pesa nao madereva na wakamwambia atoroke, na alipotoroka dipoza gari ilikimbishwa. Wenye walikimbisha gari ni vijana wa Bonde, ile ng'ambo ingine wenye tunasikia walitokelezea na huko mbele na huko Amana, wakasema ya kwamba huko mtu wamesikia hiyo gari imebonda mtu na imekimbia, kwa hivyo ikaniniwa na huko. Kitu ambayo wanafanya ni ya kwamba wanakuja wanashika vijana wetu wa pikipiki hapa wenye wako innocent, vijana wenye hawakuhusika pale kwa kuchoma gari. Vijana wenye walichoma gari ni vijana wenye walisikia mtoto wetu amebondwa na wakasikia gari imechomwa na huko hivyo. Hata hizo video zao kama ziko wakuja onyesha nini kijana mgani wa hapa wa pikipiki. Wamefanya vijana wetu hawakai na amani. Vijana wenye tunaongojea watuchangie tupeleke marehemu, tutoe marehemu Nairobi tumpeleke nyumbani, au ndio vijana wanashika yenye watuambia kwamba wanataka tutoe wapi pesa. Watu wa forward wenyewe hatujawaona, hatujaona mtu wote ambaye alihusika kuja atuambie venye nini hivi. Kijana wetu alikuwa ametoka kutoka hivi, alikuwa anaendea maziwa, kuendea maziwa akiwa kwa njia akapata customer akamwambia kwamba nipeleke mtoto shule. Kufika tu pale Thayu wenye walishuhudia, kwa sababu nilifika hapo nikanini, nikataka kujua sana, nikauliza hii forward ilitukanyangia je mtoto? Wakasema ya kwamba huyu dereva alikuwa anapita kwa pavement na kijana wetu alikuwa kwa mkono wake kabisa. Huyu kijana wetu akijaribu kunini, naye mtu wa forward alikuwa na speed ya juu, akienda kuegemea hivi, mtu wa forward pia naye ndiye akakuwa akamgonga na nyuma, akishuka kwa hiyo nini hivi kumgonga na nyuma, kijana wetu ile kuzuia mtoto akaanguka hivi, kuanguka na ni huyu dereva amemgonga na nyuma, akianguka hivyo kuanguka akakuja kama amepita na kichwa yake. Huyu dereva kama alikuwa dereva mzuri, kwa nini huyu dereva mwenyewe akunini? Alafu tukasikia kwamba story yenye inasemekana ni nyingine na yenye tunajua. Huyu dereva akatoroka. Mwenye alitoroka na hii gari hata si dereva mwenyewe, ni makanga. Makanga wa hiyo gari ndiye alienda kushikiwa kwa mbele, na ni kutoroka alikuwa anatoroka. Ninashindwa ya kwamba mbona hao maaskari ambao wanashika vijana wetu wa pikipiki wakiwa innocent hawashiki ule makanga ambaye alikuwa anatoroka na gari. Hiyo gari ingechomewa hapa Thayu ingekuwa kitu kingine tofauti, tungejaribu kuelewa, lakini gari imeenda kuchomewa huko karibu Eastleigh na wenye wameenda kuchoma si vijana wa hapa, lakini vijana wa hapa hata pikipiki hawaendeshi. Juzi tumetoka kutoa wengine pale kwa chief, kwa pale kwa police station, ati vijana kwaenda tu kusimama hapa nje tu kutuchangia. Vijana wetu wanne walishikwa kwenda pale hivyo, maaskari walikuwa wakali sana. Nikashindwa haki ya Mkenya iko wapi? Haki ya mnyonge itatoka wapi? Kwa sababu kama mtoto wetu anajitegemea kwa mwizi, hapo amechukua kitu ya mtu, ni ile tu yenye alikuwa anaendea maziwa akapatana na customer, akaona akaende, akapeleka tu maziwa kuchukua yani kupeleka customer hapa hivi ampelekee mtoto shule, arudi na maziwa yake, akuja apike chai, mtoto wetu wai yake imeisha. Hatukuona haki ule mtoto. Mimi hata nikashindwa tutakuwa aje. Huyu mama ni mshuhuda pia, tulikuwa na yeye, tulienda hadi na yeye hadi mochari.
Wakati hao watu wa forward walikanyaka mtoto wetu pale kwa barabara, tulitoka hapa asubuhi, na saa hiyo asubuhi hao vijana wetu hawakukuwa wameamka, juu hiyo kitu ilikuwa urgent. Tulikimbia mbio tukafika pale kwa barabara, tukapata mwili pale kwa barabara, lakini gari hatukupata hapo. Gari ilikimbia ikaenda mpaka huko juu. Sasa saa hiyo asubuhi watu walikuwa wanaenda kazi, watu walikuwa wengi sana kwa barabara, lakini wao watu pia walikuwa wamekaa kama wazazi, wakaona mtoto amekanyagwa kwa barabara na gari already inatoroka inaenda. Ilibidi wale raia walikuwa wanatembea kwa barabara walianza kufuata gari mwisho, walifuata gari mpaka huko juu, huko juu karibu na petrol station ya huko juu kabisa, ndio wakapata gari hapo. Wengine walikuwa wanazuia gari wasiende, juu gari already ilikuwa inatoroka.
Wakati walipata hiyo gari hapo, watu walianza na hasira, wakaanza kuchoma magari. Sasa hiyo hao vijana wetu hawakuwa wamefika kwa barabara. Watu moja moja ndio sasa walikuwa wanapigiwa simu wakuje, Musembi ameshakufa already kwa barabara. Sasa sisi wenyewe tulishikwa na uchungu sana, lakini tukiangalia vile mambo inaenda, watu wa Forward wako na mali, wako na haja na mali yao, hawana haja na ile mwili ilibondwa kwa barabara. Wako na haja na mali yao na wako na haja na kushika vijana wetu kwa barabara. Vijana wetu hawana amani, hawalali kwa nyumba. Sasa hii kijiji ni mbaya, kila mahali ni mbaya. Vijana wanaweza patikana na hao wakora kwa barabara, washikwe kwa barabara, waseme hao ni waizi. Juu hawana amani, wanatafutwa kila mahali. Sasa je, mimi nauliza watu wa Forward walikuwa wanataka walipwe milioni 5. Milioni 5 kama we ni mzazi, unaweza linganisha milioni 5 na mwili ya maisha ya binadamu? Sasa mimi sina mengi sana ya kuongea juu tumekwama na mwili hapa. Hatuna hata wasi yoyote. Tulienda kuchukua permit kwa chief. Chief already alikataa tusisanye matanga masaa ya kuanzia saa 1 kuendelea juu. Chief alituandikia permit kuanzia asubuhi hadi saa 12, hataki kuona vijana wakisanya pesa kwa barabara. Tutafanya aje na hatuna namna? Hakuna otherwise vile tunaweza chukua mwili tutoe tupeleke nyumbani. Tunaweza pata usaidizi na njia gani? Juu hao vijana wetu ndio wangerogota shilingi 1, 2, 3 kwa barabara. Tuangalie mwili hii mwili tuta traveling nyumbani na njia gani? Lakini sasa vijana wetu already wanashikwa, wanakamatwa na hatujui wanakamatwa kwa njia gani. Hatujui wanakamatwa na makosa gani. Juu wale walichoma gari haijulikani ni wakina nani. Juu watu wengi sana walikuwa kwa barabara wakitembea. Sasa sisi tumeshindwa, au vijana wetu wanashikwa kwa nini? Hiyo ndio swali tunauliza. Na watu wa Forward hawajawahi kutupigia sisi simu na hawatutafuti, wanatafuta mali yao ambao ni gari. Hii mwili walibonda kwa barabara wanaona ni kama takataka kwao. Sasa mimi ile kitu mimi ningeomba tuangalie jinsi mtasaidia vijana wetu wasishikwe wawekwe ndani bila makosa. Kama saa hii wale vijana wenye wamewekwa pale Pangani, hao vijana wakukua, hao vijana wanakamatwa wakukua area, hao vijana walikuja the following day wakapata hii kitu ilikuwa ishatendeka tayari. Lakini sasa wako pale wanashindwa, wanashikwa na wajui makosa yenye walifanya ni makosa gani. Kwa hivyo sisi, mimi nilikuwa naomba hata kama ni serikali ataingililia katikati, aangalie maisha ya wale watu wanafanya biashara, wanafanya kazi ya boda ambao ni hao vijana wetu. Vijana wetu hawezi teseka kurandaranda huku na pale, waende waibe kitu ya mtu. Huyu kijana wetu amekufa anaitwa Musembi. Huyu kijana wetu alienda training ya kuendesha pikipiki, sio mtu kurogotwa kwa barabara kuendesha pikipiki. Lakini ajali ni haina kinga. Unaweza toka na ujui kama ajali itakupata kwa barabara. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali angalie wale vijana wetu wanashikwa, wanawekwa ndani na makosa gani? Juu watu wa Forward pia wafikirie towards. Juu wako na haja na mali, na je, hii mwili ilibondwa, wanajua hata mahali iko? Hawajui, hawafuatilii, hata hawajui tunaishi wapi, hata jui hii mwili walibonda. Walibonda hii mwili ilikuwa inatoka area gani? Hiyo ndio swali nilikuwa naweza uliza watu wa Forward. Juu hiyo ni kampuni yao, lakini hii mtoto wetu huyu alibondwa pia ni binadamu kama watu wa Forward. Na 5 milioni yenye wanataka hao watu wa Forward tuko nayo hata saa hii, lakini kama wanataka hiyo milioni 5 tutawapea saa hii na watupee mtoto wetu akiwa hai vile walikuwa. Juu wasikimbilie wanataka milioni yao 5 juu wanaona mali yao imepotea. Lakini sasa hii mali yao na hii mwili ya mtoto wetu wanasema wanataka milioni 5, na je, watatupatia Musembi vile alikuwa hai? Hiyo ndio swali mimi nauliza watu wa Forward.